Yes, ni kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wametoa timu ambazo zimeshinda mara nyingi zaidi kwenye mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup hatua ya makundi. CAF Champions League Most Group Stage Wins. Timu ya kwanza ni Esperance de Tunis ikiwa imeshinda mechi 65. Timu ya pili ni Ahli ikiwa imeshinda mechi 59. Timu ya tatu ni TP Englebert Mazembe ikiwa imeshinda mechi 37. Timu ya nne ni Mamelodi Sundowns ikiwa imeshinda mechi 36. Timu ya tano ni Wydad ikiwa imeshinda mechi 32. Timu ya sita ni ASEC Mimosas ikiwa imeshinda mara 28. Timu ya saba ni Raja ikiwa imeshinda mara 27. Timu ya nane ni Etoile du Sahel ikiwa imeshinda mara 25. Timu ya tisa ni Zamalek ikiwa imeshinda mara 22. Timu ya 10 Al Hilal ikiwa imeshinda mara 21. Timu ya 11 ni Enyimba ikiwa imeshinda mara 18. Timu ya 12 ni USM Alger wameshinda mara 16. Timu ya 13 ni Simba Sports Club kutoka Tanzania ikiwa imeshinda mara 14. Timu ya 14 ni JS Kabylie ikiwa imeshinda mara 12. Timu ya 14 ni Petro de Luanda ikiwa imeshinda mara 12. Ya 16 ni Vita Club ikiwa imeshinda mara 10. Horoya ikiwa imeshinda mara 10. Lakini pia nafasi ya 19 wanashika Heart of Oak wakiwa wameshinda mara 9. Hao walioshinda mara 9 yupo Dynamos, yupo Setif, yupo El Merreikh. Nafasi ya 22 yupo El Merreikh akiwa ameshinda mara 8. Nafasi ya 22 Coton Sports mara 7. CS Sfaxien akiwa ameshinda mara 7. Primeiro de Agosto kutoka Angola ameshinda mara 5. Nafasi ya 24 yupo Club Africain akiwa ameshinda mara 5 na zote zilizosalia zimeshinda mara 5. African Sports, John Adi, Zesco United, Ismail Sports na Orlando Pirates. Timu 29 hizo ambazo zimeonekana kushinda most group stage wins katika michuano ya CAF Champions League. Ni orodha kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Young Africans wakiwa kwa mara ya kwanza wametinga hatua ya group stage msimu huu na sasa wameanza kukusanya na wenyewe rekodi zao, lakini kwa sasa rekodi hizi hawajafanikiwa kuingia kwa maana wameshinda mechi mbili pekee dhidi ya CR Belouizdad na dhidi ya Medeama, lakini pia wakipoteza moja na kupigwa na kutoa sare mbili. Kwa hiyo basi kama wataendelea kuwa na kiwango bora kwenye mashindano haya msimu unaokuja tutawakuta na wenyewe kwenye rekodi hii ambayo Simba Sports Club yeye ameingia na kushika nafasi ya 13 miongoni mwa timu ambazo zimeshinda mara 14 katika mashindano ya CAF Champions League hatua ya group stage.